Ni mbunge ambaye unaingia huku lakini ni mwanafamilia wa michezo.
Yeah.
Unadhani familia ya michezo itegemee ongezeko lipi kwako kuwepo katika bunge hili?
Kwanza niseme ni kweli namshukuru Mungu kwanza kwa kuingia bungeni, na mimi ni mwanamichezo, sio michezo tu kwa sababu ya Singida United, lakini michezo pia kwa sababu hata nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikuwa waziri wa michezo. Kwa hiyo ndani ya bunge hili wategemee mambo makubwa wana michezo, kwamba tuna yale ya kuyasemea ambayo kama mdau wa michezo nimekuwa nikiyaona na yale ambayo tumekuwa tukiomba serikali waamini kwamba kuna nguvu nyingine imeongezeka. Kwa hiyo kwa waziri wa michezo atakayekuwepo au naibu waziri wa michezo atakayekuwepo, aamini nyuma yake kuna vijana ambao wanaweza kumsupport na kumuunga mkono kuhakikisha kwamba michezo inasonga mbele. Kwa hiyo wana michezo wamepata sauti nyingine ya nguvu ndani ya bunge.
Wewe ni mbunge kijana.
Naam.
Tanzania ina vijana wengi kuliko rika lolote.
Ndio.
Wananchi vijana wategemee mambo yapi makubwa kutoka kwako?
Kwanza kwa wananchi wangu wa Makete, hilo ndio kubwa kwa sababu kwa jimbo la Makete mimi ndio kijana wa kwanza na aliongoza hilo jimbo toka jimbo hilo lianze kuwa na uchaguzi. Wategemea matarajio makubwa. Matarajio makubwa ni kwamba tunaenda kuchapa kazi kwa sababu spidi ya rais ni kubwa, na spidi ya rais muda mwingine vijana kama sisi tunaweza tukakimbiza. Kwa hiyo wategemee kuona kwamba tunaenda na siasa za kitofauti, siasa za kisasa, siasa ambazo zinaenda zaidi kwa vitendo, kwa maana kwamba watarajie tu siasa za mdomoni, hapana, watarajie pia siasa za kuona vitendo vinafanyika, kwamba yale ambayo tumeahidi kwenda kuyapigania wana Makete wanaenda kuyapata. Na mimi niwaambie tu wazi kwamba kipaumbele changu cha kwanza kikubwa ndani ya Makete ni barabara. Kwa hiyo nitaenda kupambana kweli kweli kama kijana, kwa kweli swala la barabara nitaenda kupigana kubwa, kwa sababu sisi Makete tuna msimu mkubwa wa mvua kuliko msimu wa kiangazi. Kwa hiyo changamoto ya barabara ni kubwa za ndani, lakini barabara pia za kutoka Makete kuelekea Mbeya ni barabara ambayo pia tunaenda kupigania kwa lami. Na nashukuru serikali kwamba tayari hata fedha zimeshaanza kutengwa. Nashukuru sana.
Sanga.